Kuchukua nafasi hii kutoa wito kwa vyuo vyote, taasisi zote za elimu nchini, shule zote za sekondari, shule zote za msingi kuzingatia mwongozo kuhusiana na kuchukua tahadhari kuhusu virusi vya korona wimbi la tatu ambao ulitolewa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto mnamo tarehe 4 Julai 2021. Na wasihi sana wakuu wa vyuo, tulifanya vizuri sana mwaka jana wakati wa lile wimbi la kwanza. Ulikuwa ukiingia kwenye vyuo unakuta lazima vifaa vya kunawia maji, unakuta wanafunzi wamevaa barakoa, misongamano watu walikuwa wanajitahidi kuepuka. Kwa hiyo sasa Wizara ya Afya imetoa mwongozo mwingine. Niwaombe sana tuzingatie kikamilifu. Basi sana, nisingetamani kuona inafika mahali tunalazimika kufunga vyuo. Nyie wote mnafahamu mwaka jana tulifunga vyuo mwezi wa tatu mpaka mwezi wa sita. Yaani ilitugharimu sana kurudi kwenye mstari. Kwa hiyo niwasihi sana, wale ni wataalamu, ndio wizara ambayo imepewa dhamana ya kuangalia hali halisi ya kila wakati, kama ni kipindupindu wanatuambia tufanye nini. Kwa hiyo tuzingatie yale ambayo yametolewa kwenye mwongozo, tuhakikishe kwamba maji tunanawa na maji tiririka mara kwa mara, tunavaa barakoa na tunaepuka misongamano ili tuweze kuendelea na masomo vizuri, na inshallah Mwenyezi Mungu atuvushe tusilazimike kufunga taasisi yoyote.